Mbona umepoa sana, tumeshinda ndugu yangu.
Sijapoa. Unajua tumeangalia mechi leo mzuri, tumeshinda magoli mawili. Kilichonisikitisha tulitakiwa leo tushinde magoli mechi tatu mfululizo bila kuruhusu goli. Kwa hiyo goli moja ile turuhusu kwa timu kama Madagascar ndio kidogo le nipozesha kidogo. Alafu vijana walikuwa na moto dakika za mwisho mwisho, lakini safu yetu bora ya ulinzi ukimwangalia Baka, ukimwangalia na Jobu, na pembeni kuna Shomari Kapombe pamoja na Shabalala, wameweza kuhimili vishindo vya wale vijana wa Madagascar na kuweza kumaliza mechi tukiongoza goli 2-1. Yaani tulikuwa katika dakika 45, yani mashambulizi yalikuwa hayafiki kuliko wao walivyokuwa wanafanya mashambulizi. Kwa hiyo tuna safu bora ya ulinzi. Kwa hiyo tuwashukuru mabeki wetu, wamefanya kazi nzuri sana. Leo kama ingelikuwa man of the match ingetokea Baka, mimi ningefurahi zaidi kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Yaani namsifia kijana, amefanya kazi kubwa sana. Yule ndo alikuwa awe mchezaji bora wa mchezo wa leo. Lakini chengine kilichonifurahisha katika mechi zote tulizocheza, tumetoa wachezaji bora katika timu yetu, timu ya taifa. Kwa hiyo tunaona mwendelezo ni mzuri, benchi la ufundi ni zuri. Kwa hiyo sasa vijana wanahitaji support yetu kama vile tunapowapa support Simba na Yanga, na wao vijana wanataka support yetu. Bila support hawawezi kwenda mbele. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pia nimpongeze mama yetu Samia Suluhu Hassan. Umeona anafanya juhudi katika soka letu. Umeona anatoa tiketi zake, baadhi wengine wanachukua tiketi wanaingia uwanjani, uwanja unapendeza tukicheza katika Benjamin Mkapa. Kwa hiyo vijana leo wamenifurahisha, wamecheza mechi nzuri. Nadhani kwa mechi zilizobakia mbili hadi saa hizi tushaingia robo finali, lakini kikubwa tunataka tuongoze kundi, mechi zote tushinde, kwa sababu kuna mechi moja iliyobakia, kwa sababu katika kundi letu tuna tano, tuna mechi tatu, tuna timu tano, kwa hiyo lazima tucheze mechi nne. Kwa hiyo mimi nadhani mechi ya mwisho tukishinda hii, ina maana moja kwa moja tunaenda kuongoza kundi. Kwa hiyo kama tutaongoza kundi, tutaanza mechi yetu ya robo finali tukiwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini nusu finali tunakwenda na hii tunabeba.
Na kama tunahitaji kufahamu neno la mwisho ya kushauri kwa upande wa makocha, ukiangalia jinsi ambavyo kikosi kimecheza siku ya leo, uongeze wapi ili tuweze kuwa bora zaidi?
Kwa kusema tuongeze wapi, tutakuwa tunakosea baadhi ya wachezaji. Wachezaji wamecheza vizuri kuanzia mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Ndio maana nikasema katika mechi tatu tumeruhusu goli hili moja. Kuna timu kubwa tuzisharuhusu magoli mawili matatu. Sasa ukisema tuongeze wapi, yani itakuwa tunakosea wale wachezaji ambao wako benchi. Mimi naona kila kijana ananyanyuliwa anafanya kazi yake. Yaani kila kijana ananyanyuliwa anafanya kazi yake. Timu inacheza kwa pamoja, timu wana maelewano, benchi la ufundi wanahamasisha na wanafundisha vizuri. Mimi kwa maoni yangu sijaona pengo la aina yoyote.
Itoshe kusema kwa Mkapa hatoki mtu sasa kwa timu yetu taifa ya Tanzania.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Nadhani hii ni slogan ya Simba Sports Club tumeichukua sasa taifa. Yaani iwe kama slogan ya taifa. Si unajua tena Simba kila kitu anachokifanya kinakuwa ni taifa. Hata hizi PA tunazopiga mitaani za timu ya taifa wameanzisha Simba Sports Club. Hata hizi mechi za Simba Day, umeona wiki ya wananchi, sijui kule Azam kuna Azamuka, zote hizo wameanzisha nani? Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba ndio kioo cha mpira wa Tanzania. Lakini pia leo kuna draw ilichezeshwa ya shirikisho pamoja na klabu bingwa. Tumeona wapinzani wetu. Simba ameenda kule Botswana, Yanga Afrika ameenda kule Angola. Mimi nasema Yanga ana mtihani kwa sababu katika mechi hizi zinazocheza za CHAN hatujaona timu ya Botswana hapa. Taifa la Botswana ulipo. Kwa hiyo ina maana kule Simba anaenda mchekea tu. Yaani Simba anaenda kupiga nje ndani, lakini Angola ipo. Kwa hiyo watu tukidadavua dadavua sana ile timu ya Angola, unaweza kukuta timu ya taifa wako wanne au watano wanacheza kwenye
Lakini timu kutoka Botswana zishawahi kukutoaga wewe.
Kipindi hicho sio kipindi hichi cha Simba hii, na ile ilikuwa tumetolewa kwa dharau. Yaani Simba alienda Botswana kashinda goli 2-2 wa Jwaneng Galaxy, wakaja hapa wakaongeza goli la tatu dakika 43 za dakika 45 za mwisho wale jamaa wakachomoa magoli la kwanza na la pili na la tatu. Kwa hiyo walitolewa Simba kwa dharau. Mimi naamini kile cha dharau kishapita, lakini tuseme ukweli, Simba timu aliyoipata yeye ni ndogo kuliko timu ambayo iliyopangiwa na Yanga Afrika. Yanga ana mlima mrefu sana, ajitahidi. Nadhani amesajili wachezaji wazuri kwa sababu hii ni mechi za kimataifa, amesajili wachezaji wazuri, lakini asibweteke. Wale wa Angola wanacheza mpira, ni taifa la mpira. Kwa hiyo hata Mabululu si yuko kule kule Angola. Kwa hiyo ni taifa la mpira.
Kwa hiyo inawezekana kuna mabululu watatu katika ile timu. Kwa hiyo wasiende kule kwa kudharau, japo kama ataanzia ugenini wafu watamalizia nyumbani. Tulipopata faida sisi timu zetu za Tanzania za klabu bingwa zote tunaanzia ugenini tunamalizia nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini tutakwenda raundi ya pili, tutaangalia watani wanani wengine ambao tutakaopambana raundi ya pili. Lakini kwa raundi hii ya kwanza Simba naipa 100% kupita, Yanga naipa 50 kwa 50.
Alamsiki Uchebe.
Asante.